Kwanza kabisa niwapongeze media zote ambazo tumekutana leo hii. Leo hii ikiwa ni press day yangu. Nashukuru kwa uwepo wenu kufika. Mimi naitwa Medallion. Kwa maana hii ambayo leo mmekuja hapa kwenye hii press day ni kwamba nimekuwa busy sana, sikuweza kuachilia nyimbo. Kumekuwa na changamoto sana, so maswali yamekuwa mengi kwamba Medallion ni vipi, mbona hatuoni ngoma, hatuoni vitu vinasonga. Nimekuwa busy pia kutengeneza maisha mengine, kwa sababu mziki lazima ujiongeze mahali ndio uweze kufika far. So nimekuwa busy na masomo. Alhamdulillah, nashukuru hawa watu ambao wako hapa nyuma yangu wamekuwa mstari wa mbele kupigania kile ambacho kinanistahili niwe nacho. Kwa namna hiyo basi hapa nyuma kuna madancers ambao ni wangu. Naona pia kuna mabodyguard ndio wanaingia huko na wamekula mshahara. Kwa hiyo kujeni mabodyguard wangu, mmechelewa lakini ndo tunaanza. So niwapongeze sana wana media wote ambao mmekuwa na mimi kunisupport, na leo hii mimi niko na mengi ambayo nataka niongee kwa mashabiki zangu, kwa nyinyi ambao mmefika hapa, ili hii habari iweze kufikia kila mtu. So nikianza, ule ukweli nimekuwa masomo sijamaliza. So hii familia ambayo iko hapa ikabidi ni tuketi kama wasaidizi wangu. Kuna so wamekuwa mstari wa mbele kunipigania. Hiki ambacho leo naenda kukitamka hapa ni kitu kikubwa sana. Na hii pia ni career yangu kwa sababu nimehitimu masomo yangu na saa hizi narudi kwenye mziki rasmi. Hii timu yote ambayo iko hapa ni timu yangu. Kuna madancers, kuna wasemaji, kuna wawekezaji na bado tunahitaji support kwa watu wengine. So leo hii nimekuja tu kuwatambulisha baadhi ambao wako hapa. Pili, niko na albamu yangu ambayo nimetengeneza ambayo iko nyimbo 20 ziko tayari. Kuna collabo nje na Kenya. Na hawa ndio wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha collabo zangu zinamalizika ama zinakuwa kwenye nafasi yake vizuri. Pili, ningependa kuambia mashabiki zangu sasa wanipokee kwa sababu nimerudi tena kwenye music. So kitu ambacho nataka ni support, wanisupport ili niweze kuendelea kwenye muziki wangu. Wajua support ni kila kitu. So saizi tumerudi kwenye music zaidi na zaidi. Kuna wasemaji wangu hapa, nitawapatia nafasi waongee, wajue kwa nini tuko hapa. Juu unajua msanii hawezi endelea kama hana team. So hii ni my gang. Kuna baadhi ambao wataongea, juu unajua msanii lazima kuwe na watu ambao wanaweza muongelea. So niko na new sound, yani Medallion ni yule Medallion ambaye saa hizi mnamjua. Ni Medallion yule ambaye saa hizi ni Medallion mwingine, kwa sababu already niko na sound mpya tofauti tofauti. So niko na imani kwamba mashabiki zangu watatupokea vizuri Kilifi na sehemu nyingine. So tumejipanga vizuri. Kuna maproducer wangu ambao hawajafika kwa sababu wanamalizia mastering. Kuna Dilidili, kuna J Crack, so hao wanamaliza kazi. So tukitoka hapa sisi kama team tutapitia pale tuangalie kazi ziko vipi ili tuweze kuanza maneno. So tuko na listening party ambayo tutaifanya mwezi wa Wako wapi bodyguard? Mnifute tafadhali maana sasa so tuko na listening party ambayo tutaifanya mwezi wa 7. Halafu after listening party tuta launch album yetu. Na tutaifanyia hapa hapa.
So mashabiki wako mstari wa mbele kutufuatilia chenye tunaenda kukiongea saa hizi. Acha nipishe wasemaji kwa sababu naweza ongea sana mwisho hata ukaona nimeambiwa nikapigwa hata kofi. Tunaanza na mkubwa hapa, huyu ni kakangu mkubwa, na mheshimu, amekuwa mstari wa mbele kunipigania. Kuna mama hapa, kuna msemaji wa katiba, hata msemaji wa katiba. Kuna More pia hapa ataongea mawili matatu. So bro, karibu.
Asante sana, wacha nijitambulishe kwa majina, naitwa Hamisi Ali, na ile jina lilozoeleka kabisa wananiita Hamisi Njiwa huku mtaani. Mimi ni mwanaharakati, Medallion ni brother tu. Wacha nimshukuru Medallion kwa ukakamavu wake na taratibu anazozifata. Tumekaa tu hapa Kilifi County na kwa mtaa wetu kule area ya Kibarani Ward, tukachuja katika wasanii ambao tumewaona vile wanavyoenda, tukaangalia Medallion kidogo ni kijana mdogo but ni kijana ambaye anajituma, na kulingana na yale yote aliyoongea ndio tunataka tuyafanye saa hii, na tumembeba Medallion ili aweze kufika kama pale mahali wasanii wengine wanaweza kufika. Tumejaribu kujoin hii group mnayoona hapa yote, nikiwa mimi niko ndani yake. Hali ya usanii ama kazi yoyote na changamoto, na changamoto kubwa ambayo inatusumbua sisi kama watu wa hapa Pwani na viunga vingine ni kuhusu hali ya uchumi na hali ya fedha. Lakini tumejaribu kumbeba Medallion. Kama ingelikuwa hii Kilifi County usanii ama hizi mambo na talanta zinaangaliwa vizuri, kama vile ulivyosikia hapa, kuna madansa, kuna mabodyguard, kuna wasanii, lakini ukiona hawa watu wote wanajaribu kupitia nyanjani na tunaweza kuwabeba tu sisi wenyewe. Kwa hivyo pia katika maombi yangu katika leo nimekutana na watu wa media na vile ambavyo tuko na press ya ndugu yetu Medallion, ningeomba county government Kilifi wajaribu sana kuangalia activities haswa za michezo na activities za wasanii na wale madansa pia. Yaani talanta zote kama vile serikali ilivyosema inaweza kukuza talanta, na si tunajua ya kwamba iko pesa ambayo ni ya kukuza hizi talanta za vijana wetu. Kwa hivyo ningeomba sana county government, national government waangalie vipaji vya hawa vijana waweze kusonga. Medallion tumembeba hivi mnavyomuona, tumejaribu kumset awe vizuri na tutajaribu zaidi kumtengeza. Kama kuna tetesi zingine huwa zinakuja, Medallion yuko hivi, Medallion yuko hivi, leo yuko rasta, kesho ndio hali ya usanii. Kuna mfuko unaosubiri mahali fulani ukiingia, alikuwa tunataka Medallion hichi kichwa peke yake kiwe rangi ya green. Tunataka tumtengeze awe green. Alafu mkono wake wa kulia alikuwa nimeshaeka hizo hesabu kule area ya Nigeria, aweze kuenda kwa kama miezi 6, akirudi awe amesetiwa kichwa ya green. Alafu hii area ya mkono wa kulia utakuwa color blue, alafu huku area ya mkono kushoto tunataka tumweke awe pink, ili aingie katika kazi maalum ya usanii mpaka tutakapoona tumefikia pale mahali ambapo tunalenga. Tutahakikisha Medallion atarudi kama vile Mungu alivyomtengeza na vile alivyokuwa yuko, lakini kulingana na sanaa tunataka tumuweke katika hali tofauti, aonekane muonekano wa usanii. Kwa hayo mengi au machache, naomba tushirikiane pamoja na tujaribu kujoin, tushikane ili hii kitu ambayo tunaipanga ama lengo letu liwe ni lenye kufika mahali fulani, na niko na imani kwa uwezo vile tumeshirikiana na serikali leo itasikia, niko na imani Medallion atakuwa mtu mwingine tofauti, na leo tunaondoka. Asante sana. Thank you.
Haya, mi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Medallion ametuleta hapa kulaunch muziki yake. Mimi kwanza, Medallion ni mtoto wangu na nimemjua akiwa mtoto mdogo sana.
Lakini niliona kuna kipaji pale cha kupenda muziki sana, na nashukuru mpaka saa hii haijapotea. Na babake tulifanya kazi pamoja, na mara nyingi nilikuwa nikimwona Medali akija kuomba pesa ya tikiti ya kwenda kuperform wapi, nikaona huyu kijana ana bidii sana, mpaka nika grow hiyo interest. Nilijisikia tu nimedevelop hiyo interest kwake, nikapata ile roho ya kwamba nimsaidie angalau afike mahali. Kwa hivyo muda huu wote alipoanza nilikuwa na encourage, nampatia support pale na hapa. Alipoacha pia kisomo pia ni important. Kama hukusoma katika mziki, kutatokea nafasi uende unatakana kwenda Ulaya. Kama hujui kusoma, kama hukusoma hiyo airport, sijui utaelewaje mpaka ufike pale unaenda. Kwa hivyo ikabidi awache mziki kidogo, arudi akasome ili at least I improve his education level zaidi kuliko na ile ambayo alikuwa nayo. So alipomaliza amefika mahali bado hajamaliza, lakini at least pia huko anasaulika. Huko kwa mziki Medali akawa anaanza kusaulika, tukamrai rudi, kwa vile una talanta ya mziki, rudi huku uendelee pia, kwa sababu siku hizi tunaona wasanii wengi wale ambao wamepata support from their fans, from their politicians and well wishers, wanafanya vizuri sana. Majumba makubwa makubwa haya, magari mazuri, kila kitu, and out of them wame create pia employment for others. Kwa hivyo mi ningeomba tukiwa na msanii mmoja ambaye amejitolea kwa mstari wa mbele sana, apate support, tumwangalie yeye zaidi, apate motisha ili afanye zaidi vizuri, apanuke, na anapopanuka ndiye atapanua hao wenzake huku mbele. Tusiseme mimi simjui, atafaidika yeye peke yake, nitafaidika lini? Inaweza kutokea ameenda mahali kuperform, akaambiwa out of you Medali, tunataka kijana mmoja msanii mdogo wako tumpromote. Akiangalia wale wasanii ambao ni marafiki zake hawako, wewe ambao ulikuwa unafikiria si rafiki yako, huo umepata hiyo bahati. Bahati hutokea tu hivyo. Kwa hivyo tu promote wenzetu tunapoona kuna mtu ambaye ana kipaji zaidi ya mimi, tusiwe na roho ngumu ama uchoyo. Tujaribu kusapotiana kwa sababu hapo dunia imefikia, you can't work alone. Lazima upate support from others. Kwa hivyo mimi naomba sote ambayo tumejitolea, the team for Medallion, kila mtu anatuangalia sisi, tusibaki nyuma. Jana Medallion alikuwa ame almost giving up. Nikamwambia hebu tuangalie vile siku itaenda. Pesa hakuna. Usiku nikashindwa nitamuencourage vipi hata lala. Nikamwambia ona, tufanye vile kesho tuifanye vile itakavyokuwa. Kumtia moyo tu, vile itakavyokuwa ndi hivyo basi. Sasa tufanye nini? Politicians wamefiliwa, mkubwa wao amefiliwa, they are all there. Walikuwa wametupromise makubwa, lakini kwa vile sasa wako kule kwa mkubwa, hawawezi kuacha mkubwa wao. Ni heshima na pia ni sheria. Kwa hivyo tufanye na kile kidogo ambacho tutakuwa nacho, whatever comes out, Mungu mwenyewe atakuwa amepanga vile. Kwa hivyo mi nakuombea Medali, vile tumeanza tuko pamoja, na kama mama mzima, lakini roho haizeeki. Nina roho ya kupenda watoto vijana wanapoendelea na kufanikiwa. Najua mi wakati nitakuwa siwezi, watanisaidia, watakumbuka huyo mama alikuwa anatusaidia wakati alikuwa na nguvu zake, lakini sasa amekuwa mzee, wacha tumwangalie. Na hata kama hataniangalia, Mungu pia ataniongezea maisha mazuri na sitakuwa mgonjwa, ataniepusha na yote. Kwa hivyo nakuombea mema na tuko pamoja.
Asante sana.
Nasema nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zangu. Naona hapa Shampuzi amejitokeza. I can see your brother there here. Ametulia mwenyewe, Captain Nyota mwenyewe yuko hapa na TIZ mwenyewe yuko hapa. Hili ni tukio kubwa sana kwa kufanyika Kilifi na Pwani kwa ujumla. Uongo? Hili ni tukio kubwa sana na hii inaletwa kwa sababu ya nguvu yenu na mshikamano wenu. Kwa hivyo niwapatie kongole na heko sana ndugu zanguni kwa kujitokeza kwa hii shughuli ya leo. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini mimi ni msemaji wa Medallion. Kwa majina kamili nafahamika kama Tupa Tupa, governor nisiyekuwa na gari, nisiyekuwa na kaunti.
My brother Medallion tumejuana muda mrefu sana. Medallion tumejuana muda mrefu sana sana sana. Na nimetoa nguvu yangu kumsapoti kadri nitakavyoweza. Sina sapoti ya fedha, sina sapoti ya studio, lakini niko na sapoti ya mdomo. Mdomo wangu ndugu yangu utamsaidia huyu kijana. Na Medallion mwenyewe labda kwa akili zake ama fikra zake anaona amefikia malengo, lakini mimi namuona bado. Kwa sababu simtazame na macho haya, natazama na jicho la tatu. Jicho la sanaa. Medallion anahitaji nguvu, Medallion anahitaji support, na ni nyinyi mashabiki, ni nyinyi media, ni nyinyi washikadau. Hapa tuko na kila generation hapa. Gen Z iko hapa. Millennial iko hapa. Hiyo ina maana tumeunga nguvu ya vizazi na vizazi na vizazi. Result ni matokeo mazuri na ya ajabu sana. Na nasema hivi, Kilifi nzima na Kenya nzima na dunia nzima, mimi ndo mtu wa kwanza tupa tupa kuwe kusikiza mawe yaliyoandaliwa katika EP ya huyu kijana. Ukisikiza ni jiwe baada ya jiwe, jiwe baada ya jiwe. Huyu kijana ameandika mapiano, ukisikiza utasema imetengenezwa South Africa huyu. Huyu ana baikoko tafsiri mpigwa Zanzibar huyu. Ameandika baka baikoko kwenye ngoma zake. Na amefanya kolabo na wasanii tofauti tofauti. Wengi ni surprise. Mtawajulia hapo tukishaachilia kazi. Na kuna wengine amefanya wabongo pale. Na pia kuna link kidogo sitamtaja nani, lakini pia kuna msanii tumefanya naye wa Uganda. Kwa hivyo kuna mambo makubwa na ya ajabu sana tunaenda kufanya sasa hivi. Lakini hayo yote hayatawezekana kama wewe hautaangalia kazi za Medallion. Kijana ameachilia ngoma juzi Medallion, inaitwa Moyo. Mnasikiza ngoma huko mnaumizwa na sikiza Moyo, ukaa vizuri utulie. Ingia pale subscribe Medallion, usikiza Moyo. Kama una heartbreak nakwambia my friend inakuwa ya kishua kweli kweli. Ameandika ukisikiza Mahabuba, yani ana mawe baada ya mawe. Kwa hivyo talent ipo sana kwa Medallion. Na Medallion amekuja kivingine, mkimwangalia hata sasa hivi mtamuona muonekano ni mwingine, sio Medallion watu wamemzoea naye. Na muziki ukikubali na ukiupenda na ukiwa na support ya nguvu, hata rangi inabadilika bwana. Ebo, kwani siri bwana? Hata rangi inabadilika. Kwa hivyo kitu ambacho tunataka tukifanye Pwani, Kenya nzima kwa ujumla ni cha ukubwa zaidi. Lakini Captain Nyota atasukuma, Shampuzi atasukuma, washikadau atasukuma, lakini kama wewe umekaa pale umesema hii ni sanaa ya Pwani hatuendi nayo, kiukweli hatutaenda mahali. Kwa hivyo nawashukuru sana. Sitakuwa na mengi ya kusema kama nilivyosema, manake watu ni wengi wanataka kuzungumza na pia muda aliopewa ni mchache, lakini kama tutazidisha support tulionayo kwa Medallion 10% tu, 10% hichi na hapa haki ya mama nara, tunaondoka na mji, tunasapa na kijiji. Mimi nimemaliza hapa.
Okay. Kuna rafiki yangu hapa mkubwa ametoka Nairobi pia, acha tumpatie nafasi kwa heshima, kwa sapoti yake pia. Karibu bro. Omwami
Fresh fresh bro.
from Churchill.
Jamaa ako na nguvu sana asubuhi bana bro. Sawa, so mi nashukuru sana kwa kupatiwa nafasi hii na ndugu yangu hapa hivi Medallion. Medallion nilimjua tangu tulipokuja kufanya hapa Kilifi Laugh. Season 1 alikuwa hapo na akakuja akapiga show moja safi sana, nikasema huyu msanii ako na kitu cha kutambulika dunia nzima. Na kitu najua na Medallion ni discipline kwa kazi yake. Kwa ile shughuli yote anafanya ametanguliza discipline ya sanaa mbele. Ni msanii hata ukimuita kwa show atakuja pale mapema, afanye sound check, afanye nini, arudi, akuja kupatie show ambayo inaaminika. Maana mnaona hata muonekano wake ni ya a very serious artist. So mi ningeungana na wenzangu hapa kusema kwamba he needs the support. We can give him the best support he needs from us. And support inaanza tu na kulike hata page yake, si ndio? Inaanza na kulike ama kusubscribe. So mimi niko hapa, sitaki kuongea mengi kwa sababu mengi yashasemwa, but The biggest space to market any artist work is online. So even as we're campaigning to give him shows, to take him to different areas to perform ama to showcase his talent, let it start with the social media. Sawa sawa. So hata nimeona picha yake nzuri hapa, but I wish ingekuwa imeandikwa na hiyo jina ya YouTube channel yake. You know, Medallion YouTube channel, itwaje? So I'm suggesting that even before we go to the, what do you call it? Listening party. Poster ikitoka itoke na YouTube channel pale, social media handles, so that hata mtu akiona hiyo poster anaweza, anajua siku hizi vitu ni digital. So kuna hata wanaweza ka QR code, eh? QR code, so mtu akikuja na scan na simu yake anaona kila kitu, anaingia kwa YouTube, inaingia kwa TikTok, inaingia kila mahali. So let us use the space ya YouTube vizuri online na pia kufanya challenge. So kuna madansa hapa. So kama kuna ngoma yenye unataka saa hizi tuanze kuihype, we tuambie, we can do it in our own space because we can start doing the challenge right today. Hata leo tunaweza anza, tukitoka hapa tufanye challenge hapo nje ya ngoma moja ianze kwenda viral.
Ushasema.
Au sio? Another thing is that I understand much about digital marketing. Eh? Right now unafaa uunde medallion, #MedallionMusic. #MedallionMusic. So hiyo ndio tunaanza kuipush. That's the campaign we are going to push. So Medallion Music should be a hashtag yenye tunaenda anytime tuna post kitu tunamtag. So itaenda viral kabisa. Pia mimi juna I'm a stand-up comedian, I am an actor, a content creator and event organizer. So September mwaka huu tuko na show pale La Banderas Beachfront Hotel inaitwa Dine with Omwami Experience. Na hiyo show kwa njia ya kipekee tutaongea pia na management tuone vile tutamua akuje aperform.
Kuja kwa show.
Sitakuwa poa? Kwa sababu tarehe mwezi wa 7 tutakuwa kwa listening party, alafu pia sisi tutamtaka akuje huko kwa sababu ni msanii wa Kilifi. Wale wengine wanakuja kuperform pia ni wengine kutoka Nairobi na vitu kama hivyo, but we need him here. We have DJ Linium and we have another guy called Michelle Ongaro. So ni poa hata wakikuja wanaweza patana, they can do collabo and all that.
Yeah.
So September tarehe 6 tutakuwa pale La Bendera Beachfront Hotel, Dine with Omwami, na nadhani huyu bingwa wangu lazima nitamwalika kwa sababu akuje apige show pale, tutaongea na management baadaye. So mimi ni kusema tu Kilifi County, I appreciate what Kilifi County is doing because it's creating more platforms for young people to showcase their talent. Nadhani wamemshika mkono sana pia. Mama, nimependa hiyo spirit that hata kama umesema kitu ufanye, wewe enda fanya kesho. Like usiairisha tu kwa sababu ya mambo mbili tatu. No, just do it because God has a way to bring things together. Sasa hivi ungejua watu wote watapatikana leo, si ndio? Pengine uliona unaweza kuwa peke yako. Hata jana ukimpigia Founders, uko unamwambia bro, mazee nakutegemea, mazee usikose kuja. But you see so many guys are here. Another big thank you will go to these content creators. The team that is here wamejitoa, wamejileta kufanya ku make sure that this content is going out. Big up to you guys because you are showing the beauty of Kilifi, you are showing the talents in Kilifi through your spaces. So we really appreciate. Now jamaa msiwaache, muandamane nao sako kwa bako because they'll make this project to trend. So Medallion ka ndugu yangu na kuombea kila laheri.
Thank you.
I'm just a phone call away in case of any support. So thank you very much.
Thank you, my brother. Thank you.
Habari zenu.
Nzuri nzuri.
Kwa majina mi naitwa Halima Mishi. Medallion ni amore wangu, yaani ameniolea mdogo wangu. So mdogo wangu mwenye yuko nje ndo namuwakilisha hapa, ndo nikaona nifike na tunamsapoti pia. Hata kuna nyimbo ya moyo alitoa na ilikuwa inaenda vizuri, ikabaniwa na tukang'ang'ana, ikarudishwa ile nyimbo. So mkimwona mahali amefika, venye amevaa, ni sisi tuko nyuma yake. Ni hayo na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana. Mvisheni.
Okay. Okay, kama kuna mtu pengine ako na swali tuko tayari.
Sawa. Swali ni kwamba umetangaza comeback yako sasa hivi, wakati ambao tayari kuna wasanii ambao wanaendelea kufanya poa, wamekuja katikati hapa na wanafanya poa na ni tishio kubwa sana sasa hivi.
Tunahitaji kujua mikakati yako ni gani ambayo umejipanga nayo kuhakikisha kwamba pia na wewe unaweza kupata nafasi ya kupata mashabiki, yani kutusua kimziki, kwa sababu tuko na kina KO wanafanya poa, tuko na kina Eko ni tishio kubwa sana sasa hivi, pia wana international projects ambazo zipo tayari na zingine zinakuja. Wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba yes, unapigana na hawa watu?
Kwanza kabisa mashabiki ndo watakaoamua. Mimi najiamini sana. KO Eko ni ndugu zangu. KO mimi nimemsupport sana hata before hajafika kwenye yuko. Ukimpigia hata size, ukimpigia KO atakwambia Medallion ni mtu ambaye amenisupport. KO mimi nilikuwa nampatia hata show mimi. Mtondia pale. So KO no, nani Eko. Eko ni Eko tumekuwa na ukaribu sana. So tumekuja poteana kwa sababu kila mtu anatafuta maisha. So kiupande wangu mimi najiamini na niko na new sound ambazo hapa Kilifi ama Mombasa hakuna mtu ambaye ametengeneza. So ni kufinish kumalo.
Sawa, hapo hapo, wasanii ni wengi sana na umesema kwamba unashirikiana nao vizuri akina Eko, but hatuoni kwamba wamekuja kukusupport hapa. Inakaaje? Hakuna msanii ambaye tunaona amekuja hapa kusupport.
Okay, unajua kila mtu ana mambo yake binafsi. Na mimi leo hii siko tayari kuongelea msanii kwa nini hakufika ama hajafika kwa nini. Hao ambao wako hapa ni timu yangu na nashukuru wamekuja ni support. So kama kuna msanii yoyote hajafika ni yeye na maisha yake, kwa sababu mimi nishatangaza na kuna hata wasanii ambao wamepost. So hiyo tayari ni love tosha kwangu. Yeah.
Tuliongelea kuhusu ngoma yako ya Moyo, ukasema kwamba uliachilia alafu ikabaniwa pale katika mitandao ya kijamii. Pengine ilikuwaje hiyo story, unazungumzia vipi?
Ngoma ilikuwa inafanya vizuri. So after kufanya vizuri tukaamka tu tukakuta ngoma yani mtu ameitoa kwenye system. So tukajaribu nani ametoa ngoma, hakuna mtu ambaye anajua kwa sababu hatukujua nani ametoa. So timu nzima hapa tukaketi ni namna gani venye ambao tutafanya mpaka ngoma imerudi. Ni pesa nyingi imetumika by the way ili kuregesha ngoma. So ni kushukuru pia, sisi hatuna dhambi na mtu ambaye atatufanyia dhambi kwa sababu sisi tunatafuta maisha mazuri, umeelewa? Na hii timu ambayo iko hapa ni support yangu kubwa sana. Ndio maana sisi tuko hapa. So kama kuna mtu ambaye anaweza fanya vibaya kupitia sisi ili tusisonge, ni yeye na Mwenyezi Mungu wake. Yeah.
Sawa, Medallion, mimi na swali moja.
Niambie bro.
Kuna leo kuna jambo lako ambao unalifanya sasa hivi naongelea press conference ya kwako.
What? Yeah.
Lakini vile pia upande wa pili kuna baadhi ya wasanii wengi wameenda upande wa gavana Mung'aro kumpa pole, sababu nadhani nimepata hizo taarifa. Labda kwa hao wasanii wengine maybe hawataona kama maybe umeona kama hao acha waende na jambo langu, maybe kwa sababu kustopisha kwa sababu ya ni mheshimiwa, ni kiongozi wa kaunti, wasanii wameungana wameenda kule, lakini wao wakajipata kwa katika hii ofisi yako. Sijui kama huko inakaaje upande wako.
Swali zuri sana.
Naam.
Mimi ni msanii wa governor King.
Yes.
Ama hii government yetu ya Kilifi, mimi ndo msanii wao. Na hata kama ukiangalia posta zangu, mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nilienda toa pole, hakuna msanii. Hao basi waliniona mimi ndo wakafata. So mimi ni msanii wa county na wananiheshimu na wananipenda. So hii kitu by the way walikuwa wanafaa wakue wengi sana, lakini watatuona kwa EP na launch. So mimi nimekuwa na governor kwa ofisi yake, nika sign picha zipo, tunashukuru. So after kuona ile kitu mimi nimeitwa na nimefanya, so watu wakaona kama mbona Medallion ameitwa peke yake kwa governor, umeona? So ikabidi hao wajipange na wao waende. So mimi niko through hiyo, wanajua wenyewe, hata naweza pigia hata governor sana ashike simu niambie tulia kijana. Tuendelee bro.
Okay, and tuliona post juzi, ni jana kunradhi, ya Levi, Gangster Levi kwenye mtandao wa Facebook akipost picha yako pale na kusema kwamba you are the next big thing na vijana watakuwa wanaenda kule 001 pengine aliongea kama utakuwa unaenda kule 001 utakuwa unasajiliwa mahali.
Yeah. Na shirka.
Music ni biashara. Na pia kwenye biashara kuna malengo. Na malengo ni yale ambayo yanafikia mtu ambaye ana malengo. Kupitia, sijui umenielewa. Njoo karibu uko mbali. So kwenda kwa Shirko, kwenda kwa nani, ni kwamba bado tunatafuta mianya ya kutengeneza kitu kizuri. Si eti Kilifi hatuwezi tengeneza kitu kizuri. Tunaweza tengeneza kitu kizuri, lakini Shirko ni mtu ambaye namuheshimu kwa sababu ni producer mkubwa sana. Hakuna msanii hapa Coast ama hapa Kenya ambaye hawezi fanya mziki na Shirko, kwa sababu Shirko amefanya mengi, kila mtu ameona. So yuko kwenye nafasi kubwa, yuko kwenye nafasi kubwa Shirko ambayo kila mtu anatamani afanye naye kazi. So lazima kazi zipo na zitafanyika. So sijui kama kuna swala lingine ama nimelijibu kiuzuri.
Uko vizuri bwana, tuendelee.
Yeah.
Sasa swali lingine ni kuhusiana na kumekuwa stories kwamba watu wa wasanii wa Kilifi wana mgawanyiko fulani, kwamba kuna wasanii wale wa Mung'aro, kuna George Kithi, hawa ni wasanii wa nani huyu Samuel Baya, nani Owen Baya, vitu kama hizo.
Yeah. Owen Baya.
Sijui kama swali kama je, mnaona kuna mgawanyiko kwa wasanii na kila mtu ana watu kundi?
Ugawanyiko upo. Ugawanyiko upo. Kuna wasanii wa George Kithi, kuna wasanii wa Mung'aro, kuna wasanii wa Owen Baya. Unaelewa? Kuna yani iko hivyo, unajua kwenye risk kuna mambo mengi sana. So mimi tayari nimebaniwa mara nyingi kiupande mrengo fulani, kwa sababu mtu anasema huyo ni msanii wa governor, kwa so haizi pita upande huu. So hiyo Kilifi ipo, na hiyo kitu imefanya wasanii wengi wa Kilifi hawaendelee kwa hiyo kitu, juu kila mtu ana watu wake. So hiyo haiwezi tengeneza, kwa sababu ni tuungane tutengeneze kitu ambacho tutahamasisha jamii kwa pamoja. Sisi lengo letu ni mziki wetu wa Kilifi usikike. Lakini hii mirengo ya hawa ni watu fulani, hawa ni wa hivi na hivi, haiwezi tengeneza ama haiwezi jenga, kwa sababu sisi mimi lengo langu mimi tayari lengo langu mimi si kusikika Kilifi. Umeelewa? Mimi ni wild wild bro.
Au sio?
Yeah. Ukiona hii kitu leo hii hawa jamaa wako hapa, jua tunaondoka bro, kwa sababu nguvu ipo na sisi mashabiki tunaomba watupokee vizuri, kwa sababu mawe yapo ya kutosha. Umeelewa? Nyimbo zipo za kutosha. So lengo letu sisi ni watu watupokee. Medallion nimerudi, niko na new sound ambayo haijasikika hapa Coast bro. So mimi ndo mtu wa kwanza ambaye hiyo sound naenda kuiweka mahali.
Au sio bwana?
Yeah bro.
Watu wanahoji Medallion hizi pesa anatoa wapi? Una kazi gani unafanya mbali na muziki?
Una kiama bro. Mimi ni mwanaharakati, sio mwanaskati.
Au sio?
Umeelewa? Mimi najituma sana. Hii timu ambayo iko hapa tayari hii, hata wewe tayari inaweza kukufanyia kila kitu.
Asante.
So Medallion mimi ni mwanaharakati na vitu zingine unajua. So umeambiwa kuna Amore hapa. Sasa watu kama hao wana Amore uko wapi? So naona ana usingizi. So hao watu wana bless, wananisaidia. Kuna mabigi hapa, kuna mama, kuna mama, kuna msemaji wa sport person hapa. So pesa mimi natafuta na napata kwa sababu mimi najituma bro. Umeelewa? Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja Tizo. Siku moja ukitangaza pale unapotoa risk, watu wataenda wakaikate pale. Kwa hiyo hiyo acha niweke tu mabano, maana watu ni wabaya. Sasa unasema pesa inatoka mahali uone hata kukakate kabisa.
Sema inapotoka tumepafunga hapo tayari.
Sehemu inapotoka tumepafunga hapa. Lakini
Sema inapotoka hapo pamefungwa tayari, hapa katiki yani.
kuhusu hapa katiki tayari hapo tumepafunga. So sisi kitu kikubwa mimi naomba yani mtupokee na appreciate sana yani venye mmefika Shampoos, umeona Tizo wa leo, Captain Nyota, huu ni upendo mkubwa. Na tunataka tu work na nyinyi kama ndugu, umeelewa? Maana kutoka nani 001 mpaka hapa si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. So sisi lengo letu yani ni kuhamasisha jamii. Hii team tutakuwa tunatembelea mayatima, tuwapatie support, tutakuwa tunatembelea wale watu ambao hawajiwezi, tunawapatia support, umeelewa?
Na tutahakikisha kwenye Medallion Gang tutahakikisha wale watu kuna dada zetu sahi wame drop, wametiwa ujauzito, wameachwa, wametelekezwa. Sisi kama timu hapa tutakuwa tunawatafuta na kuona ni jinsi gani ambavyo tutawasaidia. Sisi lengo letu bro, mpaka tuko hapa, sisi tunataka tusaidie jamii na tuhamasishe mambo mazuri. Umeelewa? Ndio maana sisi tuko hapa, pia lengo letu ni muziki wa Medallion ufike sehemu fulani. Yeah bro.